Samia inang'ara ng'ara.
Karibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan hapa wilayani Masasi mkoani Mtwara. Itakuwa ni siku nyingine ya kihistoria na yenye furaha na shangwe kubwa. Nasi tumepokea kwa heshima na shukrani ujio wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye atatembelea wilaya ya Masasi mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2025 na kukutana na wananchi wa Masasi na kuzungumza nao katika uwanja wa Boma uliopo wilayani Masasi. Naam, karibu rais wetu hapa wilayani Masasi mkoani Mtwara. Kwa wananchi wa Masasi hii ni fursa adhimu, kwani ziara ya rais itatoa miongozo muhimu kwa ajili ya mustakabali bora wa wilaya ya Masasi. Kama tunavyoikumbuka tarehe 16 Septemba 2023, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaweka jiwe la msingi jengo la utawala halmashauri ya wilaya Masasi, ambapo mradi huo ulipokamilika umeongeza ari ya utendaji kazi kwa watumishi na kuhakikisha kwamba wanawatumikia wananchi ipasavyo. Katika uwekaji wa jiwe la msingi alisisitiza pia kuhusu kilimo cha mazao ya biashara ikiwemo mbaazi, ufuta na korosho ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Alisema,
Lulindi huku mna kilimo cha korosho, kilimo cha mbaazi na kilimo cha nini? Ufuta. Na kwa bahati nzuri mbaazi na ufuta mwaka huu tumeweza kuziunganisha vizuri na soko na bei iko juu. Na kazi hiyo tunakwenda kuifanya kila mwaka kuhakikisha mazao yetu yatakayovunwa yana soko ili bei iwe juu. Lakini zaidi ya hapo tunaleta pembejeo za ruzuku ili muweze kulima maeneo mengi, tuuze sana, tupate fedha nyingi. Ombi langu kwenu, mmeshanipa maombi yenu yote na mimi nayachukua. La kwangu kwenu, engezeni jitihada kwenye kilimo. Wanaolima korosho, pembejeo tumeleta bure. Ni mkulima kwenda kusafisha shamba na kupulizia. Nimepita katika njiani kwa naangalia mashamba ya korosho, mengine mazuri, mengine yako kwenye mwitu. Sasa safisheni mashamba, mpulizie ili tuvune vizuri. Lakini unapokuja msimu wa kulima mbaazi na ufuta, limeni kwa wingi ili tuuze kwa wingi, tupate fedha nyingi, tuendelee kuziteremsha kwenye halmashauri kwa ajili ya kutatua shida za wananchi.
Kwa Masasi ambayo inajivunia mazao hayo ya biashara, tumeshuhudia kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais Samia wenye maono makubwa mpaka msimu wa kilimo 2024-2025 wakulima wamegawiwa bure miche milioni 198,447 ya mikorosho sambamba na utoaji wa pembejeo bure jumla ya tani 2449 za salfa ya unga, viuatilifu vya kuua wadudu lita 44,643 na viuatilifu vya kuua magonjwa lita 186,191. Bodi ya korosho haiko nyuma kupambania ubora na ongezeko la uzalishaji wa zao la korosho, ambapo hivi karibuni waliona umuhimu wa kugawa pikipiki kwa maafisa ugani ili kuwapa nafasi ya kumfikia kila mkulima na kumsaidia kitaalamu zaidi katika shughuli za kilimo. Wana Masasi wana kila sababu ya kujisikia fahari kwa maboresho yanayofanywa na serikali kwenye sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, na tumeshuhudia kupanda kwa bei ya zao la korosho kwa mwaka 2024 hadi kufikia shilingi 4195 ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni shilingi 2300 kwa kilo moja. Akiwa ziarani wilayani Masasi mwaka 2023, Rais Daktari Samia alisisitiza kuhusu wanafunzi hususani wa kike kuishika sana elimu. Alisema,
Wanafunzi nimewaona mko wengi hapa, wanafunzi wa kike wa sekondari. Nataka kusema na nyinyi wa kike na wa kiume. Wa kike someni, msishughulishwe na chochote sasa hivi, nendeni msome. Wakina Samia watatoka huku Lulindi. Mainjinia kiume, shughulikieni masomo yenu, ndio yatakayo kupeni njia ya maisha huko mbele.
Hakutamka hayo bila utekelezaji.
Bali serikali yake ilitenda ili kuboresha mazingira ya elimu kwa shule za msingi na sekondari zilizopo wilayani Masasi, ikiwemo ujenzi wa matundu ya vyoo yasiyopungua 696, vyumba vya madarasa 274, ujenzi na usajili wa shule mpya, ununuzi wa madawati, ujenzi wa ofisi za walimu na ujenzi na ukarabati wa mabweni. Hii inaonyesha kufungua milango ya ndoto za maelfu ya wanafunzi hasa wa kike na kuweka msingi wa taifa lenye maarifa na uwezo wa kujitegemea. Karibu Masasi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambako afya zetu haziko hatarini tena kwa kuwa tumeshuhudia kuongezeka kwa majengo kwenye hospitali mbili za wilaya, yaani Mkomaindo na Mbuyuni, ujenzi wa vituo vitatu vya afya, zahanati 15, ujenzi wa nyumba 6 za watumishi pamoja na ununuzi wa vifaa tiba na dawa. Masasi hii ni Masasi ambayo imepunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wakati wa kujifungua kwa asilimia 95. Pia imepunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa asilimia 95. Tunayo mengi mazuri ya kusema kuhusu miradi ya maji, barabara na miundombinu mingine, lakini kwa hakika mafanikio machache tu ambayo yameelezwa kwa undani inaonyesha ni matokeo ya uongozi wako wa mfano, usimamizi thabiti wa rasilimali na mshikamano wa kitaifa. Na hii inathibitisha kwamba maendeleo ni haki ya kila Mtanzania na si ahadi ya mbali. Masasi yenye watu wenye ari na uwezo inajivunia kumkaribisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha uongozi wa mfano na dhamira ya dhati katika kuboresha maisha na kuhakikisha usawa, maendeleo na ustawi wa kila Mtanzania, akiwemo mkazi wa Masasi. Wananchi wa Masasi tunajivunia kuwa sehemu ya mabadiliko haya makubwa na tunaahidi kushirikiana kwa dhati katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo kwa manufaa ya jamii yetu.
Yena, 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 yena.
Karibu Masasi, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Masasi wanakusubiri kwa shauku na matumaini ya kusikia hotuba na sera zinazolenga mabadiliko chanya yatakayozidi kuleta furaha na ustawi katika wilaya ya Masasi. Masasi iko tayari kwa ujio wako.
Ona mama, mama, rais wetu jamaa,